Kwa nini wewe unaangalia mabaya tu na hutaki kujua mema?
Labda kwa sababu sidhani kama nitaona hata chembe hayo mema kwa kupiga vita wanaharakati.
Wewe unayajuaje hayo?
Mheshimiwa, kamwe usitegemee kupata jino lenye afya kwenye mdomo uliooza. Unajua baba anayeacha history kwenye hii dunia, huyu tunamwita baba mpumbavu. Lakini vijana wa sasa sitaki kuwalaumu, kwa sababu pengine wanashindwa kutofautisha kati ya history na kumbukumbu. Labda ngoja niweke sawa hapo. Ukimwona mtu ambaye anaacha watoto, anaacha umiliki wa ardhi, anajenga nyumba kisha anaiacha duniani, huyu tunamwita baba shujaa ambaye ameacha kumbukumbu duniani. Lakini ukimwona mtu mbabe, ni mwizi mpaka anachomwa moto, anafanya ngono kiasi cha kwamba mpaka makahaba wanamsifu kwamba yeye ni mtaalamu wa kutumia kondomu bila kuchanika. Yule ambaye ananunua gari kisha analiuza baada ya kwenda na wakati, huyu ni baba mpumbavu ambaye akifa anaacha history kwenye hii dunia. Sasa nakwambia kitu kimoja, chunga usije ukawa baba mpumbavu. Nikufundishe kitu kimoja ambacho kinaweza kikasaidia sana katika maisha yako. Kwenye maisha yako, ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi. Sasa nikipata muda nitakuhadithia kwa nini kifo cha mende ni maarufu sana kuliko vifo vya wadudu wote wanaotambaa. Na hii inatokana kwamba utashi wako wewe ni mdogo, kwa sababu unachokiamini wewe ni kile unachokiwaza. Kamwe uwazi unachokiamini.
Yaani siku hizi umekuwa mchawi kinoma kaka. Yaani umekuwa mchawi kweli kweli.